اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, vipenzi watukufu, wafuatiliaji wa Maalim Shabani. Amma al-yawmu, ama siku ya leo kuna kitu kimoja. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake na ihsani yake na mapenzi yake kutuafikisha kufika katika taimu hizi na tukaendelea tena kupata kustafidi faida mbalimbali kunako chaneli yetu hii ya Maalim Shabani. Tumshukuruni Allah Rabbu Jalla Jalalu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Vipenzi watukufu, ama siku ya leo kuna pointi moja. Kuna mtu auliza swali, anasema yeye anaishi na mkewe, lakini amekwenda kwa mtaalamu akaambiwa, ila wana magomvi sana ndani ya nyumba, hakuna maelewano. Sasa yale maelewano kutokuelewana, akaamua huyu bwana aende kwa mtaalamu. Alipokwenda kwa mtaalamu akamtazamia. Subhanallah, huu kwanza ni mtihani, sio kutazamia ni kitu halali, ila huyo bwana akabidi atazamiwe, na maana alifanywa ramli. Alipotazamiwa mganga akawa anamwambia, wewe na mkeo mna nyota ya simba. Yaani mkeo ana nyota ya simba na wewe una nyota ya simba, na ndio maana nyinyi ndani hamuelewani, muda wote nyinyi ni mgogoro tu. Yule bwana katika pita pita yake na kutaka ufahamu zaidi, akabidi aulize, je, hili jambo maalim, nataka sasa nije kwenye tiba, lakini kibaya zaidi mke wangu ana nyota ya simba na mimi nina nyota ya simba. Ikabidi nimuulize nani aliyokufahamisha? Akaniambia bana, nikwenda kwa mtaalamu ndio akanifahamisha hivyo. Hapa ndo nataka pia nikufungue na we masikio na macho yako, ndugu mtazamaji. Huyu bwana anasema ana nyota ya simba na mkeo ana nyota ya simba, ndio maana hawaelewani, wote ni wakali watupu. Sasa hii mada nishawahi kuizungumza huko nyuma. Katika Uislamu sisi tuna vitu vinaitwa tuna vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa neema, ndo hizi neema ya mwili, neema ya mali, neema ya vitu kadha wa kadha. Alafu kuna kitu kinaitwa rahma, alafu kuna kitu kinaitwa baraka. Ndani mwa nyumba ikikosekana baraka, ikikosekana rahma, neema mnazo, magari mnayo, majumba mnayo, mke ana siha nzuri, mume ana siha nzuri, mume ana kazi nzuri, mke ana kazi nzuri, watoto wanasoma shule nzuri, lakini ndani ya nyumba watu hawaelewani. Fahamu ya wazi katika nyumba hii, kilichokosekana sio kwa kutokuelewana kwenu, kwa sababu wewe una nyota ya simba na mke ana nyota ya simba. Ndani ya nyumba hii kuna vitu viwili vimekosekana, baraka ya Mwenyezi Mungu na rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haipo ndani ya nyumba hii, na ndio maana watu hawaelewani. Swala la kusema huyu ana nyota ya simba na huyu ana nyota ya simba si kweli. Kutokuelewana kwenu, kuna vitu viwili vimekosekana, alafu kuna kitu cha tatu kimo humu ndani. Sasa hiki kitu kwa kuwemo humu ndani na hivi viwili kukosekana, basi hapa hakuna furaha wala hakuna chochote kitakacho, hamna kheri itakayotamalaki. Japo watu wa nje wanawaona mpo kwenye kheri kubwa, mke sangine na gari yake na mume pia na gari yake, watoto gari ya kuwapelekea skuli ni gari yao special. Kiufupi mna maisha mazuri. Sangine ibada labda mnafanya, mke ana kazi nzuri, yani mna maisha mazuri kiufupi, lakini mnakuta kwamba ndani maelewano hamna. Watoto hawaelewani na baba, baba haelewani na mkewe, na mke haelewani na mumewe, vurugu mechi. Yaani kitendo cha kukutana tu jioni pale, basi yataanza zogo mpaka alfajiri, watu wanakwenda kazini. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, basi katika nyumba hii kutakuwa na vitu vitatu. Vitu viwili vimekosekana, alafu kitu cha tatu kipo. Vitu viwili ndio hiyo, imekosekana baraka, imekosekana rahma, imekosekana na baraka. Alafu kuna kitu cha tatu kimo ndani ya nyumba hii. Huyu mke atakuwa na jini ashki na huyu mume pia atakuwa na jini ashki. Sasa mume akiwa na jini ashki na mke akiwa na jini ashki, Huyu anaitakidi kwamba huyuko anamuingilia mkewe na huyuko anaitakidi huyuko anamuingilia mumewe. Ina maana huyu jini wako ashki uliokuwa naye katika mwili wako, yule mkeo anapokuhitajia wewe mkae pamoja mzungumze mazungumzo mazuri, huyu jini wako wa kike wewe mume anaona wivu kwa yule mkeo, kwa nini anatuingilia? Sasa analeta sintofahamu, analeta ghadhabu pale, analeta vitu vitimbi, kama katika vipindi vilivyopita na Maalim Hamis tulizungumza kwamba ataleta tu maneno ya karaha karaha kiasi ambacho pale mpaka maelewano yakakosekana. Na katika kipindi kilichopita tulifafanua sana masala haya. Sasa huyu mume ana jini ashki, ana shetani mahaba. Shetani huyu ndiye anayeona kwamba wewe yule mkeo kama nyinyi amewaingilia, yani anaitakidi wewe ni mumewe halali. Na huyu mwanamke ana jini ashki, na maana jini mahaba wa kiume. Wewe unapomhitajia yule mkeo, yule jini anaona kwamba yule ni mkewe halali, wewe kama pale unaingilia tu mambo si yako. Sasa wewe una jini ashki na huyu jini huyu anaharibu usielewane na mkeo, na huyu anaharibu usielewane na mumeo. Ndio maana mkikutana tu ndani ya nyumba ni vita kweli kweli, hakuna cha nyota ya simba. Ukitaka kuamini, wallahi nakuapia kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mwanamke wewe, somewa maneno ya Allah, somewa dua aondoke huyo jini ashki. Na wewe mwanamume somewa dua aondoke huyo jini ashki, alafu oneni kama mgogoro utakuwepo ndani ya nyumba. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nilikopo nataka hilo nikufahamishe kwamba mme anapokuwa na jini ashki na mke anapokuwa na jini ashki, kamwe ndoa hii kuelewana ni 1% tu, au hata hiyo 1% yenyewe isiwepo, ni vurugu tu ndani, na hupelekea mpaka watoto wamchukia baba, wanasema baba mkorofi kwa mama hampendi, na watoto wengine husema hapana, mama ndio mkorofi hampendi baba. Basi vurugu juu ya vurugu. Jifahamuni, wewe una jini mahaba na huyu ana jini mahaba, anachotengeneza ile hali ya wivu kwamba wewe anakuona kama ni mkewe na huyu anamuona kama ni mumewe. Hatima ya siku nyinyi mnakuwa hamuelewani, wao ili wapate kushika nafasi. Hakuna cha nyota ya simba hapa, ni kuliwa pesa tu. Akwambia nyota yako ya simba na nyota yako ya simba. Hem, siku moja mwambie kwanza mganga au mtaalamu, mwambie bwana, hebu nionyeshe hiyo nyota. Sisi tunasema ni jini mahaba ndio anayeharibu. Tukikusomea akiondoka unarudi sawa. Yeye anakuambia wewe ngoja tuishushe nyota yake huyu mkeo, kwa sababu nyota yake ni ya simba, ni kali. Tuje tuiweke kwenye tuififishe, tuishushe chini nyota yako wewe, ngoja tuipandishe juu. Ni kuibiana tu shekhe. Kama umezoea kuibiwa basi wewe nenda. Na sisemi kwamba labda mimi nafagilia kwamba watu waje kwangu, la hasha. Tafuta watu wenye kufahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye mtaa wako, kwenye sehemu zako, wakusomea. Chana na waganga kuku, watakupotesha, watakuibia, hatimaye siku wataongeza balaa zaidi katika nyumba. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, yule ndugu aliyouliza ile swali alioenda kwa yule mganga na kisha akaambiwa hayo, baadaye akanijia mimi kutaka suluhu na kufanywa dua. Tukwambie tu kwamba karibu ukija kusomewa huyo shetani mahaba na mkeo njoo naye atakuja kusomewa shetani mahaba. Si kwa huyu tu aliyouliza hili swala, hata wewe mwenye hali kama hii njoo tukusomee maneno ya Allah, hupate dawa special kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya wiki moja. Na sisi tumeweka utaratibu maalum, shetani ashki huwa tunamsomea ndani ya wiki moja. Kwa ajili hiyo njoo tukusomee maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, upate tiba ya kisheria, utastarehe katika ndoa yako na wewe utapata ile faraja ndani ya ndoa yako. Usiongeze mizigo, mamichungu, mamipembe, unafukia tu. Hatimaye siku unajaza majini ndani, mwisho wa siku nyumba haikaliki. Mwisho wa siku watu wanakukimbia kwamba yule mchawi bana anafuga majini yule, kumbe wewe mwenyewe ndio umeenda kwa mganga akakupa vitu umefukia ndani, hatimaye siku kumbe umeenda kufukia madhara, umeleta ugeni uliokuwa usiokuwa na maana yote ndani ya nyumba yako. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nilikopo nataka nikutanabaishe kidogo kwenye suala hili. Watukufu wa Islam, kauli mbiu yangu mimi nasema bora ufe na maradhi yako, lakini usiende kwenye ushirikina. Alhayatu dunia fatara basita, maisha ya dunia ni maisha ya maumbile yake ni ya muda mdogo sana. Wama alhayatu dunia illa mata'ul ghurur, hakuwa maisha ya dunia ila ni maisha ya kudanganya danganya tu. Hakika yule ambaye amefaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda hali ya kuwa ni msafi.
Waman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faza, yule mtu ambaye akaepuka na moto wa jahannam akaingia peponi, hakika huyu amefaulu. She kuingia peponi si jambo dogo, na peponi hawaingii watu washirikina. Kwa ajili hiyo, mimi msemaji na wewe mtazamaji wangu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali ya kuwa tunakufa na tauhidi, atufishe hali ya kuwa ni Waislamu wa kweli, atufishe hali ya kuwa tunatamka kalima, atufishe hali ya kuwa hatukumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tumemshirikisha basi tulete istighfari na toba, na mwezi wa Ramadhani ndio unaishiria, tumuombe dua sana msamaha Allah, asallah kwa rehema yake Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu, tukawa tumekufa hali ya kuwa Waislamu wa kweli. Ni mimi ndugu yako nyuma ya kamera akisimama vyema Alhabib Bwana Nasoro akihakikisha kwamba vipindi hivi vinakwenda kwa weledi kweli kweli. Mtayarishaji wa vipindi, mwandaaji Hafidh Suleiman Ibn Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Tunawakaribisheni sana Ummu Shifa, tunawapendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Karibuni sana, karibuni sana. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.